Yaani mwanangu Dunduka, ukisikia Mungu chibidu ndio leo sasa. Unajua Sharo, mimi sijategemea kabisa kama nitaonana nawe katika mazingira haya, ila nilirudi kijijini kule nikakutafuta. Kiukweli sikubahatika kabisa kukuona, ila nikakutana na shoga yako yule Mwajuma, akanambia huyu sasa hivi kaenda mjini. Nikajifikiria huyu mjini kaenda kufanya nini? Ila hayo tuachane nayo. Vipi sasa ule mpango wetu? Tuweke mambo sawa, kama ni ndoa na mambo mengine yaendelee.
Hivi wewe Mluguru, wa kijijini ulikuwa umeacha kisiki?
Unajua Sharo, kuteleza sio kuanguka. Kama mimi nimeshakosea, tuachane nayo. Ndio maana nimesema nilirudi kijijini kule kukutafuta wewe. Lengo na mazumuni tutimize zile ahadi zetu tulizokuwa tunapeana.
Ndoa? Ndoa gani? Kuna mawasiliano yoyote baina yetu yalikuwepo? Ulinitafuta hata siku moja kunijulia hali? Uliondoka kijijini kuja mjini kutafuta. Na mimi niliondoka kijijini nimekuja mjini. Nimeolewa sasa hivi. Mimi mke wa mtu.
Emu Sharo, naomba unisikilize bwana. Acha masiara yako. Ina maana kila kitu tuchongea leo umekisahau.
Mimi mke wa mtu, shaolewa.
Hapana bwana, usiseme hivyo. Kwa hiyo ina maana Sharo umesahau kila kitu, mipango ambayo tulikuwa tunapanga.
Kitu gani? Nimekwambia mimi mke wa mtu.
Asa usichokielewa hapo kitu gani? Ameshakwambia she's someone's wife.
Eh?
She's someone's wife.
Namaanisha ni mke wa mtu.
Ujue na wewe dada usitake kunichanganya. Mke wa mtu vipi? Huyu mimi mpenzi wangu anaitwa Sharo. Mke wa mtu huyo mtu nani? Huyo mtu nani?
Kidume.
Eh? Kidume? Wee, huyu kidume mimi nimjue vizuri huyu. Kwanza ndio kama mke wa kidume, wewe Mluguru, mimi nakukataa. Naondoka. Sijui umenisikia? Kidume mkorofi wewe. Tena mtata. We. Hey, jikanyage.
We Dunduka, mimi unijui. Ngoja na mimi nikuoneshe.
Sawa.